Leo nizungumze, huu ni ukweli kabisa. Watanzania tuliokuwa wengi, manake huwa kuna neno tunatumia baadhi ya Watanzania tuliokuwa wengi tumeikatia tamaa Taifa Stars.
Sio tumeikatia tamaa, na kuikatia tamaa kunatokana na matokeo. Yaani unajua rafiki wa kwanza wa shabiki ni matokeo. Hakuna yes.
Mazuri.
Hakuna shabiki ambaye yuko tayari kuja uwanjani kila siku kushuhudia timu yake inafungwa. Na yote yanatokana na nini? Hatukuupenda mchezo wa mpira wa miguu, si tulizipenda timu. Yaani hicho anachokizungumza Hansi ndo matokeo yake ndo haya. Tunaona leo kwenye mechi za Stars watu hawaendi ni kwa sababu si tulipenda timu na sio mpira. Kwa hiyo ikitokea tumefungwa mara ya kwanza, mara ya pili, mtu anaona haina haja mimi tena kurudi uwanjani. Naisubiria Simba yangu icheze, nitaisubiria Yanga yangu icheze, nitaenda kiwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumerithi kitu kibaya. Amewazungumza mashabiki wa Borussia Dortmund, the Yellow Wall. Wale wako 25,000 wanatambulika na club na wao wana zile asilimia za timu ikisafiri nje ya Ujerumani, klabu inalipa nusu ya gharama za kusafiri.
Okay, sawa.
Wakati
Hiyo ni level ya ngazi ya club. Vipi mashabiki, vipi sasa kwenye timu ya taifa ya Ujerumani?
Ndo hao hao unawakuta kwenye national team ya Ujerumani.
Si ndo hao wanakuwa mashabiki wa timu ya taifa?
Yes, ukienda sio kushangilia tu.
Wanashangilia? Manake hiyo ndio hoja. Mimi msinipeleke kwenye ngazi ya klabu huku, nataka kwenye ngazi ya timu ya taifa.
Kwani hao mashabiki wanatoka wapi?
Wanatoka kwenye ngazi za klabu.
Bas, kinachofanyika
Kuna vibe ambalo linapatikana kwenye klabu huku. Yaani hilo linafahamika kabisa.
hicho sasa sisi ndo tunakikosa.
Na vibe ambalo linapatikana kwenye timu za taifa. Mimi ndo nataka tuzungumzie hapo.
Yaani hilo vibe ambalo we nenda hata kwenye hivi vilabu Simba na Yanga, angalia mechi ambazo wao wanafungwa hawashangilii. Yaani ndo utaratibu wa maisha ya mpira wa Tanzania. Hilo vibe sisi tunalolizungumza ni kipindi tuna matokeo. Kipindi hatuna matokeo hakuna mtu anashangilia. Ndo tatizo la mpira wa nchi hii.
Na ndo mashabiki ndo wao wao wakitoka kwenye klabu ndo wanaenda kwenye taifa.
Yaani mashabiki ndo hao hao, wanatoka kwenye klabu wanakuja kwenye taifa.
Eti jamaa mmoja kanitumia message eti Ansi wewe wa kuweza umefungwa alafu ushangilie.
Anasemaje?
Hiyo nguvu unaitoa wapi?
No, inawezekana.
Inawezekana.
Kwa mfano mashabiki, moja kati ya mashabiki ambao huwa wana utaratibu ambao watu wengine wanaweza wakauona ni wa ajabu ni mashabiki wa Man United Old Trafford. Huwa hawaizomei timu pale Old Trafford hata ifanye vibaya vipi. Na mashabiki wa Old Trafford pia wana utaratibu wa kumappreciate mpinzani.
Je, timu ya taifa ya England?
Inashangiliwa vizuri.
Ni kitu hicho hicho. Yaani timu ya taifa ya England wachezaji waliwahi kuwa bored. Nakumbuka kwenye World Cup ya mwaka 2010 kuna mechi moja walicheza na is it Slovakia au Slovenia, wakatoka draw ya bila bila.
Slovenia.
Alafu kuna picha moja inamuonyesha Wayne Rooney anatoka uwanjani hivi anatema mate, alafu akatoa maneno fulani ya dhihaka kama anawapongeza mashabiki kwamba mnafanya vizuri sana kutuzomea sisi wachezaji wenu wenyewe, lakini of course alikuwa anazungumza hivyo sarcastically akiwa amekasirika. Kwa hiyo mimi naungana mkono na hiki wanachokisema wenzangu, kwa sababu unajua Mkai, kila kitu lazima kiwe na mwanzo.
Naam.
Yaani hatuwezi tukaanza tu kwamba watu waende wakaisupport Taifa Stars. Lazima ni kitu ambacho kinakuwa programmed taratibu.
Mwanzo huo ni mwanzo upi? Manake natakiwa tumalize hapa.
Ndio hiki nilichokisema kwamba lazima vilabu vihusishwe, kwa sababu mashabiki tunaowajua wa kwanza ni wa kwenye vilabu, umeelewa?
Okay. Sahihi kabisa.
Na of course issue ya matokeo ni kweli, lakini sisi kama Watanzania, hii ni timu yetu, whether matokeo ni mazuri au ni mabaya, tunapaswa kuona fahari ya kuwaona wachezaji wetu wanacheza, whether wachezaji wanatoka Europe, whether wachezaji wanacheza ligi daraja la kwanza, whether ni wa ligi kuu ya soka Tanzania bara hapa, lakini ndio timu yetu ya taifa.
Naam. Au changamoto tunajipa matumaini makubwa sana kwenye mashindano tunayoshiriki?
There you are. Hiyo ni shida nyingine pia, na ndio maana mimi on several occasions hapa huwa nazungumza kwamba manake sisi pia kama waandishi wa habari tuna mchango wa kushape the way ambavyo watu wanawaza.
Yeah.
Kwa hivyo mimi huwa timu yetu ya taifa sidai matokeo, mimi nawadai progress ambayo tunaweza tukaiona kwamba bwana, hata kama tumefungwa, lakini nionyeshe kwamba kuna progress hapa ambayo inaendelea. Kwa hiyo whether tufungwe goli 5 haijalishi, kwa sababu ukipoteza mechi leo ndio mwanzo wa kujifunza kuelekea kwenye mechi nyingine, na huu mpira hauishi leo, sawa.
Hata na Ethiopia. Okay.
Tukikosa AFCON ya Morocco ya Disemba mwakani, tunayo AFCON ya kwetu ambayo tutaandaa.
Sawa. Tukikosa AFCON ya 2027 iko 2029.
Neno kujifunza, kila mmoja wetu hapa anajifunza na kujifunza hakuishi, lakini kuna baadhi ya mataifa yanasonga mbele, kina Cape Verde wanajifunza alafu wanakwenda mbele huko.
Ndio. Yani
Sasa sisi bado tunaendelea kujifunza. Tunajifunza nini?
haina shida.
Kamanda, sisi tunajifunza nini?
Hivi
Maana lazima tuwe wawazi.
Sasa ngoja, mimi nafikiri kwamba sio kwamba tunaopaswa kujifunza sasa ni kuanzia sisi,
unajua Paul Mkai,
Mimi nafikiri na mnapaswa kunielewa sana.
pengine wanaofuata chini yetu.
Mimi nataka tukizungumzia neno tunajifunza tulichakate.
unasikia Mkai wa Dimba. Of course sisi timu yetu ya taifa kuna baadhi ya watu wamekatia tamaa kama ulivyosema, na kuna wengine huenda hawana matumaini nayo.
Naam.
Lakini huenda sisi, yes, lakini huwezi amini.
Hata mpango wengine hawana.
So unaona jinsi tunavyotoa case study ya Cape Verde here.
Yeah.
Kuna watu wanatoa case study ya Tanzania. Kwa maana kwamba 2019 timu ilienda AFCON. 2000 na ilikuwa ni mwaka jana 23 tumeenda AFCON.
23.
Na hapa sasa hivi bado hatujatoka kwenye kile ambacho tunakitarajia. Huenda leo kikafanyika chochote kile tukafanikiwa, maybe tunaamini hivyo, si ndio? Tukifanikiwa tena msimu huu, kuna watu watawaaminisha, yani mataifa mengine, watangazaji wa vipindi vya mataifa mengine watakuwa wanasema Tanzania mipango yao inaonekana. Kwa hiyo sisi hapa of course tunaona kabisa sisi hatujafika kule tulikotaka kwenda. Lakini sisi huenda huko kwa wengine ni somo.
Ni case study.
Sasa hiyo unajua Rich,
Sisi.
Inawezekana po, kwa sababu ukijaribu kufuatilia 2019 mpaka 2024 Tanzania tumefuzu mara mbili na tunaelekea kufuzu mara ya tatu.
Ya, ni kweli.
Of course tunaweza tukawa tunajisema hivi, lakini pia huenda kuna sehemu tunafanikiwa.
Na hicho kwa mfano hicho ulichokisema, kufuzu mara kwa mara ndio kitu ambacho tunapaswa kujaribu kukitengeneza.
Yeah.
Umeelewa kwamba tumefuzu hiyo mwaka 1980, tumefuzu 2019, tumefuzu 24, tunaweza kufuzu labda kwa mfano hii ya 25, 27 itakuwa ni AFCON labda ya tatu mfululizo kushiriki. Kwa hiyo hiyo hali ya kuwa tunafuzu mara kwa mara yenyewe tu ni kitu ambacho tunatakiwa tukijengee msingi wake kwamba
Okay.
Crown Media.
Na
Crown Media. Hapa ni nyumbani.